Wakati huo Wakenya wamelalamikia makadirio ya bajeti ya mwaka 2024/25 kwa hisia tofauti. Baadhi yao wamesifia kipaumbele kilichopewa sekta za elimu, muundo msingi na afya. Hata hivyo, wananchi wangali wanalalamikia mapendekezo ya ushuru yaliyosomwa na Waziri wa Hazina ya Kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u. Crispin Otieno alizungumza na baadhi ya Wakenya waliokuwa wakifuatilia matukio bungeni kupitia runinga kwenye mikahawa mbalimbali.
Na nipo katika mojawapo ya mikahawa katika mji wa Kisii ambapo Wakenya wamekuwa wakifuatilia jinsi ambavyo waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amekuwa akiwasilisha mswada wa bajeti mbele ya bunge la kitaifa. Na niko hapa na baadhi ya wananchi waweze kutuelezea tu wao wako na maoni gani wakati huu ambapo imekuwa ikizua hisia mseto. Karibu katika runinga ya Citizen. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako kuhusiana na bajeti ambayo imesomwa na ungependa labda nini iweze ama viongozi waweze kuzingatia.
Kwa majina naitwa Geoffrey Okumu, mkaaji wa hapa Kisii. Pendekezo langu kwa hii bajeti ambayo imesomwa leo ni kwamba serikali iweze kuzingatia zile reduce ile yani I mean effect on disposable income. Mwananchi wa chini kabisa kama anaweza kupunguza matumizi ya bidhaa zile ambazo anaweza katumia kila siku, hiyo itaathiri nchi. Pili, ambalo pia serikali inafaa izingatie kwa uzito zaidi ni ile investment deterrence. Wale wawekezaji wakitoka nchi za nje maybe kuja hapa Kenya wanapata kwamba ushuru iko juu sana. Hiyo itawafanya hawatafanya ile kuwekeza katika nchi yetu hii ya Kenya.
Je, maoni yako kuhusiana na matukio siku ya leo ni yapi?
Kwa majina yangu kamili naitwa Ezekiel Ngereza. Ningesihi serikali iweze kuandaa ushuru wa kutransact cost. Asante sana.
Namna wito wako kwa wabunge ambao ndio wametwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba bajeti imepitishwa na vilevile kutekeleza marekebisho, ujumbe wako kwa wabunge ni upi?
Kulingana na mimi kuhusu wajumbe, nadhani watapiga kura ama wategemea kulingana na vile waliko katika milengo yao.
Na ungependa labda nini ifanyike?
Mimi nadhani waweze kupunguza hizo gharama zote wanataka kuwekea pia mwananchi wa chini.
Na kama rais wetu anatusikiza, atusikize kama wananchi. Juu sahii kuna mahustler na mahustler bado wanaumia. Sisi wote tunaumia kama mahustler, na tunataka rais atusikize, achunge kila mwananchi wa chini na wa juu.
Hii bajeti yenye imesomwa itakuwa mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Kama saa hii uchumi iko mbaya sana, hata wateja wenye tulikuwa tunatarajia kwa mahoteli siku hizi hawakuji, hawakuli, hawalali. Ile kiasi kidogo yenye wanapata wanaona ni mzuri, wapelekee watoto nyumbani wakule nao.
Na ulivyosikia hapo ni maoni mseto tu kutoka kwa wananchi kutoka kaunti hii ya Kisii. Wao wanazidi tu kulilia wabunge wa kitaifa kwamba wao ndio wako na jukumu la kuhakikisha kwamba wameondoa mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Kutoka kaunti ya Kisii ni hayo tu kwa sasa. Mimi ni Crispin Otieno.